Thank you, DJ. Harambee! Harambee! Nikisema one term unasema unstoppable. Harambee! One term! One term! Thank you so much, Your Excellency the Deputy President, Your Excellency the Vice President, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa na viongozi wote ambao mko hapa. Watu wa Mlima, kwa majina mimi naitwa Ken Babu, natoka pale Kisumu. Na sisi tuko hapa kusema kwamba it is 1 year since the Gen Zs were shot and killed by this regime of Kenya Kwanza. And until now nothing has happened. Kasongo alisema wakati fulani kwamba wanalainisha mambo na wataleta compensation. Nataka niwaulize hapo Mlima, si kuna vijana waliuawa huku? Si kuna vijana walishikwa huku? Nyinyi mmepata compensation? Mmepata compensation? Nataka tuambie Kasongo kwamba wewe utacompensate hao familia ama sisi tukupeleke nyumbani alafu hii serikali ifanye compensation. Mko tayari? Nataka niseme hivi la pili. Tumejikakamua kama vijana na tunasema kwamba ajenda yetu ni moja. Tutafanya juu chini to register voters, na ajenda yetu ni moja. Sisi hatuna shida na mtu yoyote, hatuna shida na wabunge, tuko na shida na jamaa mmoja. Manake wale wabunge wanakuwa influenced na Kasongo, si ndio? Nataka niwaulize, kama Justin Muturi alitoka pale kwenye cabinet, Kasongo amebadilisha cabinet mara 4. Kwa hiyo cabinet is the only constant person. Kama unaweza badilisha mabibi mara 4 na wewe mwanaume peke yako, kumaanisha nani ako na shida? Nani ako na shida? Nani ako na shida jamani? Nataka niseme hivi. The youth of this country are committed and are ready to liberate, protect and defend the nation. Na sisi tunasema kama vijana, na tuko hapa wengi. Nataka nialike vijana wote ambao wako hapa, majenzi ambao mko hapa, tafadhali mkuje. Msiseme jina, mflag tu. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. The Gen Zs of this nation. Sisi tunasema damu ya Rex Masai, damu ya Denzel Omondi, damu ya Eric Shiweni na damu ya vijana 57 ambao wengine walikuwa wa mlima lazima ikompensetiwe. Nataka niwaulize wamama, wakati ambapo mtu anabeba mimba, ni nani hubeba mimba? Si ni mama? Na nani aliua vijana? Ni mzee. Sasa tuambie huyo jamaa kwamba raundi hii 2027 tutampea shughuli hata yeye pia aonje mimba. Manake aliua watoto wa mama, au sio? Kwamba vijana kutoka pande ya Kisumu kuelekea mlima kupitia pale Kitui, wake up and register as a voter. The only route to take Kasongo home ni kwa debe, si ndio? At this point, ladies and gentlemen, thank you so much. Nashukuru.
Mia mwekuo nĩ cigana cia mwana wa kairĩtu? Cia mwana wa kairĩtu nĩ cigana? Mwĩ tayari? Rũgamai na igũrũ.